Na karibu ndugu mtazamaji, tunaendelea na masomo yetu yanayohusiana na afya kutoka hapa Erastobe Food Product TV. Natumai una afya njema kabisa. Ndugu mtazamaji, leo kuna swali ambalo tumeulizwa. Kwa nini mtu mwenye vidonda vya tumbo akitumia mfano ugali wa dona, mahindi ambayo hajakobolewa, anapata kiungulia? Mwingine akitumia ngano nzima ama mkate wake, basi anapata kiungulia sana, pamoja na baadhi ya vyakula kama flax seed, lakini pia hata ufuta. Mara nyingi huyu mtu atalalamika akisema anasikia kiungulia baada ya kula hivyo vyakula. Kwani shida ni nini? Kwa nini hivi vyakula vinamsumbua mtu ambaye ana vidonda vya tumbo? Na kama ni hivyo basi, suluhu lake ni nini? Ufanye nini ili uweze kutatua hilo tatizo? Kwanza kabisa, vyakula hivyo nilivyovitaja, mfano ngano, ugali wa dona ama mahindi ambayo hajakobolewa, jamii za ufuta pamoja na flax seed, mara nyingi zina contain au zinabeba kambalishe kwa wingi, yani fibers, nyuzi nyuzi, ambazo hizo nyuzi nyuzi kikawaida tunasema kwamba ni roughage, ni sehemu ambayo haiwezi kameng'enywa na tumbo lako. Kwa hivyo kinatoka jinsi kilivyo, na ndio maana ukitumia dona, vyakula ambavyo vijakobolewa, unapata choo, kwa sababu vile nyuzi nyuzi zinaenda kukusanyika, alafu zinafanya kazi ya kutoa uchafu nje. Kwa hivyo hii sehemu mara nyingi inapofika katika tumbo la binadamu, kwa mtu ambaye tayari tumbo lake lina shida ama lina vidonda, ile mucus imeondoka, mara nyingi inaenda kukwangua au atasikia maumivu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo mmeng'enyo wake huwa kubwa zaidi, hivyo huleta hisia katika tumbo lako na hii hupelekea kiungulia. Lakini sababu namba mbili ni pamoja na kuwepo phytic pamoja na gluten. Mfano ngano, ngano ina phytic nyingi pamoja na gluten. Kwa hivyo mara nyingi gluten inapofika katika tumbo ambalo limejeruhiwa pamoja na phytic, inaongeza maumivu makali. Na sababu namba tatu ni pamoja na ugumu katika kumeng'enywa kwake. Yaani ni vizito kwa sababu vinakambalishe au nyuzi nyuzi kwa wingi. Mfano dona, dona ni nzito sana ukilinganisha na sembe. Ugali wa sembe ni rahisi, ni mlaini, hivyo kumeng'enywa kwake haipi sana tumbo shida. Na ndio maana kwa wewe ambaye una vidonda vya tumbo ukitumia ugali wa sembe unajisikia uko poa, au wali mweupe unajisikia uko poa. Ni kwa sababu sio nzito. Kwa hivyo tumbo anapoanza kumeng'enya kitu kizito, mara nyingi inaongeza tension na asidi, na hii inapelekea kiungulia zaidi kutokea mara kwa mara baada ya kutumia hicho chakula. Na sababu namba nne ni pamoja na kula hivi vyakula bila kuambatanisha na vitu laini laini. Mfano, umekaa muda mrefu bila kula, na mara tu unapopata chakula unaanza na vitu vigumu, mfano dona, mkate wa brown, unaanza na jamii za flax seed, unaanza na jamii za ufuta. Kwa hivyo unapoanza kula vyakula vigumu kabla ya kutanguliza kitu laini wakati una vidonda vya tumbo, moja kwa moja ni kwamba lazima ule ugumu itapelekea shida katika tumbo lako. Kwa hivyo tunakushauri kabla ya kula chakula, kama unajua una vidonda vya tumbo, hakikisha unapata kitu laini kwanza. Lakini kwa upande wa kitu laini usitangulize maziwa fresh. Wengi wanapenda sana kutumia maziwa fresh. Tutakuja kuangalia kwa nini maziwa fresh haimfai mtu ambaye ana vidonda vya tumbo. Kwa hivyo hapo unaweza ukatanguliza uji laini ambayo imetengenezwa labda na maziwa ya nazi ama maziwa ya soya ama supu ya mboga za majani ambayo imetengenezwa vizuri, ama mboga za majani ambazo zimepikwa kwa kutumia mafuta mazuri kama mafuta ya zaituni, mafuta ya karanga, yani kidogo imekuwa laini kidogo. Kwa hivyo kama hautafanya hivyo, ina maana unapotanguliza vile vyakula vigumu vinachoma tumbo na utasikia maumivu makali baadaye. Sasa ushauri zaidi namna ya kutatua tatizo hili, kwanza inatakiwa ule kidogo kidogo, yaani kula hivyo vyakula kidogo kidogo, hii itakusaidia sana. Usile kingi kwa wakati mmoja, kula kidogo kidogo. Lakini pia tanguliza kwanza vyakula laini kama tulivyosema. Na kingine kizuri zaidi ni kwamba hivi vyakula kama unapika ugali wa dona, hakikisha ni mlaini, yaani isiwe nzito. Na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nilikuwa najibu swali ambalo tumeulizwa kwamba kwa nini mtu mwenye vidonda vya tumbo akitumia vyakula vyenye kambalishe kama mkate wa brown, ugali wa dona, jamii za ufuta anapata shida sana. Nafikiri umejifunza. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii.